Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Zai alipokuwa anaingia chumbani tu, nikamvuta ndani na alionyesha kutaka kufanya tendo. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 8. Kitendo kile cha Zai kutaka kufanya mapenzi sikukipenda binafsi, kwa sababu niliwaza maneno ambayo nilishaambiwa na baba mdogo kwamba endapo ukifanikiwa kutoroka hapo sitakufuatilia, lakini nikikusikia kama uko na mtu mwenye uwezo wa kifedha kama mimi, basi nitawaueni nyote wawili. Maneno yale baba mdogo alinitamkia kipindi kile ambacho alinikamata kwa lengo la kuniua, lakini nikapata msaada na hatimaye nikaendelea kuishi tena. Maneno hayo yaliyonifanya nisiwe na ukaribu wa hali ya juu sana na nisizai, kwa sababu baba mdogo alikuwa akinifuatilia sana kama nitakuwa na mtu mwenye uwezo wa kiuchumi. Alijua kwamba atanisaidia kufuatilia kesi mahakamani, kwa hivyo hakutaka kabisa niwe naye. Sikuwa na budi tena, ikanilazimu nifanye tendo la ndoa na Zai. Lakini tukiwa kwenye harakati za kujiandaa kufanya, yani tunavua nguo, sauti ya mama ilisikika kutoka sebuleni ikimuita Nisi Zai. Haraka haraka alivaa nguo zake na kujiweka sawa, kisha kaenda kule alikokuwa anaitwa. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa mama akili ya kumuita Zai, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini pia vimeandika kwamba ukifanya mapenzi bila kuoa au kuolewa utakuwa ni sawa umezini, ambavyo ni moja kati ya dhambi kubwa sana. Zoezi zima lilikwama kuendelea. Nilijiweka sawa na mimi kwa sababu muda huo nilikuwa tayari nimebakiwa na nguo moja tu, yani boksa. Kwa hivyo nilivaa nikaondoka pale chumbani nikaelekea sebuleni alipokuwa mama pamoja na Zai. Wakati wote Zai alikuwa akionyesha tabasamu kwa mbali na sura yake ilikuwa yenye furaha tu. Na baada ya kufanya kazi aliyokuwa amepewa na mama, alitoka pale sebuleni na kuelekea chumbani kwake. Baada ya muda kidogo, mama alipitiwa na usingizi pale pale kwenye sofa. Nilienda chumbani kwa Zai na kusukuma mlango bila hata kupiga hodi. Ah, mama yangu, nikasema moyoni baada ya kumuona Zai akiwa amelala, lakini makalio alikuwa ameyabinua tena akiwa amevaa kanga. Lakini lengo langu lilikuwa ni kwenda kumweleza ajue sababu ya mimi kukataa kuwa naye. Nilipoingia ndani ndio alizidi kuyabinua makalio hayo zaidi. Sikujua kabisa kama ilikuwa ni makusudi ama nini, lakini kiufupi nilijikaza sana ili lengo langu liweze kutimia. Nilifika pale kitandani kwake na kuketi ili nimwamshe tuzungumze. Nikamtikisa kwa mkono uliokuwa kwenye mgongo wake, lakini wakati namtikisa makalio yake nayo yalizidi kuniacha hoi mtoto wa kiume. Alishtuka na kisha kunitazama, lakini macho yake hayakuonyesha kama ni mtu alikuwa amelala, bali ulikuwa ni mtego tu kwa kunivuta niende kufanya mapenzi. Sasa Zai, kilichonileta ni nilizungumza, lakini nilionyesha kukatisha mazungumzo. Kilichokuleta hapa ni kulala na mimi, si ndio? Akanijibu Zai kabla sijamaliza kuzungumza. Hapana Zai, kuna mambo nimekuja tuongee. Lakini Derek, kuna sababu ipi inakufanya wewe usiwe na mahusiano na mimi?
Kwa nini unanitesa kiasi hiki Derek? Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma Derek. Nielewe tafadhali. Zai alizungumza huku machozi yakianza kumtoka. Hakika alikuwa anaumia kisawasawa, lakini hata mimi pia nilikuwa nampenda. Sikuwa na budi kumpunguzia mawazo. Niliamua kumkumbatia kifuani kwangu naye akatulia. Sababu ipo Zai, tena ni sababu kubwa sana Zai, nilimwambia. Ni sababu gani hiyo? Nilimweleza Zai kila kitu ambacho kinatufanya sisi tusiwe wapenzi, lakini nikamwambia pia hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nampenda sana, lakini sababu hiyo ndio ilinifanya nisiwe karibu naye. Ndio hivyo kumbe, alizungumza kiuchovu Zai. Acha mambo yaishi kwanza Zai, tutakuwa pamoja mama. Sikutaka mlolongo mwingi, nikamwacha Zai pale chumbani ikiwa imedua na maneno niliyokuwa nimemweleza. Usiku sikuweza kupata usingizi kabisa kwa sababu mawazo yalinijaa akilini mwangu. Siku ile niliwafikiria sana wadogo zangu, na niliapa kesho yake ikiwadia lazima nitaenda kuwatafuta. Mara SMS kwenye simu yangu kutoka kwa Zai iliingia. Kuhusu wadogo zako nimeshafahamu walipo. Kesho tutaenda, nitakupeleka. Nakutakia usiku mwema. Nilishangaa sana SMS ile. Nilishangaa. Iweje muda ule ule mimi nawaza kuhusu wadogo zangu, ndio muda ambao Zai ananiandikia SMS? Kesho asubuhi sana, kabla ya watu wote kuamka, mimi peke yangu niliwahi kuamka, kwa sababu nilikuwa na furaha sana kwa siku ile. Nikiwa dirishani natazama mazingira, mara nikamwona mtu akiingia na mabegi ya nguo ndani. Sikuweza kumuona vizuri mtu yule kwa sababu sebuleni na getini palikuwa na umbali kidogo, halafu isitoshe kulikuwa na kagiza, japo taa haikuwa imezimwa. Nilikaza macho nimwangalie ni nani. Akawa anakuja kule ndani nilipokuwa. Aliposogelea tu ngazi za nje, nikamuona kumbe alikuwa ni Zai. Nikakimbia haraka haraka chumbani kwangu ili asiweze kuniona kama nilikuwa pale. Nikawa najiuliza maswali. Hivi kwa nini alikwenda kufuata mabegi yake kukiwa na giza? Na ni kwa nini pia anaingia ndani kwake kama mwizi? Nilijiuliza sana, lakini mwishowe nikajipa majibu mwenyewe kwamba alikuwa akihofia mtu asimuone kwa sababu alishasema kwamba hatorudi na alijua angeonekana angepata aibu nyingi sana. Baada ya jua la asubuhi kung'ara, nilitoka chumbani na Zai naye nilimkuta sebuleni, tukasalimiana, tukapata chai wote wawili, na baada ya pale tukatoka kuelekea kwenye gari ambapo tulikuwa tukienda sehemu wadogo zangu walipokuwepo. Tukiwa ndani ya gari nikakumbuka kitu. Nikamwambia Zai kwamba siku ile gari lako lilipata itirafu na kuharibika lote kwa ajali pale karibu na yale maduka ya Waarabu wa nguo, lakini wewe ulikuwa ni mzima, hiyo inakuwaje? Zai akanijibu huku akiwa ananilembulia macho. Siku ile baada ya kufika pale kwenye yale maduka, mimi nikatoka ndani ya gari kwenda maduka mengine yaliyopo upande mwingine. Sasa mimi nikapaki gari langu pale nikaondoka, na dereva wa basi akashindwa kuhimili gari yake wakati anapita maeneo yale. Hatimaye akaja kugonga gari langu, na kugonga kule kulimsaidia sana kwa sababu kasi ya gari ilipungua sana, na ndiyo maana sikuwa hata na jeraha. Niliishia kuguna tu. Safari ikatupeleka hadi maeneo ya Tabata Mawenzi ambapo ndipo anapoishi, lakini njia ya kuingilia tulikuwa hatuna. Kwa hivyo tukabaki tunakisia tu tuingilie wapi. Naam, Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, niliwakuta wadogo zangu wakiwa salama? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online.